Sifu Mungu wa neema, enyi viumbe popote, wa juu pia sifuni. Baba, Mwana naye Roho. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu unatupenda. Jina lako litukuzwe. Tunapoingia masaa matakatifu kwa ajili ya ibada hii, ibada kuu, tupe neno lako na watoto wako waliopo nyumbani na tuliopo hapa na wanaotusikiliza sehemu mbalimbali na watakaotuona waweze kubarikiwa kwa sababu ya ibada yako. Na somo la leo tunaliweka mikononi mwako likawe somo la pekee na mbaraka tele. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Fungu kuu katika kitabu cha kwanza cha Samueli. Mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama, Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto.
Tupige magoti tuombe. Nasema tuombe.
Omba.
Tunakushukuru Mungu kwa muujiza mwingine wa masaa haya. Tunajiweka mikononi mwako tukihitaji utufundishe. Tunamweka mikononi pia na mwalimu anaenda kutufundisha. Mpatie neno lako litakalotusaidia kwa ajili ya urithi wa mbinguni. Tunapojiandaa kwa ujio wako, utuandae mioyo yetu ili tukulaki haraka mawinguni. Asante Yesu kwa kuwa tunaamini utafanya. Katika jina lako tunaomba tukiamini, amina.
Amina.
Halo.
Yes.
Tunamkaribisha mwalimu kwa ajili ya wimbo mmoja. Baada ya wimbo huo tutamkaribisha kwa ajili ya somo.
Amina.
Hivyo. Twende. Mario, tunaimba kai. Imba.
Asali ya nyuki mwambani, Yesu ashinda asali ya nyuki, asali ya nyuki mwambani, Yesu ashinda asali ya nyuki. Hebu onja,
Ebu
tamu sana. Yesu ashinda asali ya nyuki. Hebu onja sana. Yesu ashinda asali ya nyuki. Ua la waridi kondeni, Yesu ashinda ua la waridi, ua la waridi kondeni, Yesu ashinda ua la waridi. Hebu nusa, lanukia. Yesu ashinda ua la waridi. Hebu nusa, lanukia. Yesu ashinda ua la waridi. Yesu ashinda ua la waridi.
Bora. Halo.
Yes.
Mwalimu Sketi naongea, ndio mwenyekiti wa ibada ya leo wanangu.
Mlioko majumbani na mnaotufuatilia kupitia YouTube, mlioko Tanzania yote, mlioko Arusha, watoto wangu wote karibuni sana. Mwalimu Suruali ndiye atatuletea somo na watoto wengine mliojumuika pamoja, tunaomba tukae. Kaeni wanangu kwa ajili ya somo. Mwalimu, karibu kwa ajili ya somo.
Asante. Watoto mliopo nyumbani, habari za asubuhi.
Nzuri.
Na watoto mliopo kwenye ibada ya leo, Bwana ni mwema
wakati wote
na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi leo watoto wazuri mlioko nyumbani na tuliopo hapa nyumbani, tunapokuwa tunaendesha ibada yetu, na somo zuri. Na somo gani?
Zuri.
Katika Biblia yetu, Biblia Takatifu, kuna visa vingi vizuri, na moja ya kisa ambacho nachokipenda nikiwakumbuka marafiki zangu wa kule Lushoto, nakumbuka nilikuwa nikitoa kisa hiki, hata sikujua kama kuna wazazi wengine walikuwa na ujauzito ambao baadaye, baada ya kuwasimulia kisa hichi kizuri ninachoenda kuwasimulia leo, mwaka uliofuata nilikwenda tena kufanya huduma, nikaambiwa watoto wao wamewaita majina mazuri kwa sababu ya kisa ninachoenda kukisimulia leo. Kisa cha leo ni kizuri sana, cha mtoto mmoja mzuri sana. Lakini somo la leo linasema hivi: mtoto huleta furaha. Hebu mwalimu Sketi naye toa tabasamu na furahi kidogo. Na mgeni wetu pale tulikuwa naye Sandra, ehe, na wewe Malakai hebu naye furahi, ehe, na wewe Marioni, na mtoto ulioko nyumbani hebu furahi kidogo tukuone. Sasa somo letu la leo linasema mtoto huleta furaha. Hebu hapa nyumbani tuseme wote kwa sauti na watoto wa nyumbani nao waitikie vizuri. Twende. Mtoto huleta furaha. Ngoja niwasimulie kisa kimoja kinapatikana katika Biblia. Kisa hiki si cha mtu mwingine bali ni mama mmoja alikuwa anaitwa Hana. Anaitwa nani? Hana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elkana. Huyu ni baba. Anaitwa nani?
Elkana.
Elkana baba. Sasa alikuwa na wake wangapi? Wawili. Mke mmoja alikuwa ni mkorofi, afu mwingine ni mpole, ambaye leo ndo tutakayemtumia. Sasa leo nataka niwaonyeshe Hana wa somo la leo, na alikuwa ana huzuni, lakini kwa kuwa somo letu nasema mtoto huleta furaha, baadaye alipata furaha. Hebu Hana wa leo njoo, Hana wa leo njoo. Ehe, mwalimu leo atakuwa Hana kama unavyomuona. Unamuona mwalimu mzuri pale, huyu ndo atakuwa Hana. Basi kwenye nyumba yake alikuwa anakaa na mama mmoja, na mama mmoja naye huyo alikuwa anaitwa nani? Mke mwenzake alikuwa anaitwa Penina. Penina alikuwa ana watoto, lakini Hana alikuwa hana hata watoto. Maisha ya Hana wakati mwingine yalikuwa ni huzuni, wakati mwingine akikaa nyumbani anaumia, lakini mme wake alikuwa anampenda. Akimwonaga kama hivi anamwonea huruma, anamwambia Hana nini? Anasema mimi sina mtoto. Alafu anajisikia vibaya. Akamwambia usijali, hata kama una mtoto lakini mimi nitakupenda nini zaidi na zaidi. Na kwa kweli Elkana alimpenda sana, alimpenda sana Hana, alimpenda mara nyingi. Kuna wakati mwingine walikuwa wakati kama kwenye meza hivi wanakula chakula, basi wale watoto wa Penina wanamchokoza Hana, na Hana anakuwa anakasirika. Wakati mwingine Hana anatoka mezani anakwenda huko ndani, labda anaenda chumbani, anakaa, anapiga magoti, anaenda chumbani huko, unamkuta Hana anapiga magoti, anamwambia Mungu, kwa kuwa mimi sina tu mtoto mpaka hii familia inanisumbua. Basi saa nyingine Elkana akienda akimkuta Hana nini? Anamkuta Hana labda anaomba, anamuuliza nini tatizo? Sina mtoto. Nataka niwaambie habari njema watoto mlioko nyumbani. Siku moja Hana akafunga safari, akawa anaenda hekaluni. Alipokuwa akienda hekaluni, alipofika hekaluni akakuta ngazi pale katika hekalu vizuri na hema yake pale hekaluni, ikawa kuna pazia zuri, akapiga magoti pale nje ya ua, akaanza kuomba, akapiga magoti Akinyanyua mikono juu akimwambia Mungu, nifungulie mimi tumbo langu, mara hii nikikuomba tu, mimi natamani nikipata mtoto nitamkabidhi nyumbani kwako. Siku na kuhani akawa anakuja. Alipokuja hekaluni akakuta mwanamke anaomba, kumbe akajua huyu mwanamke amelewa, alafu anafanyaje? Anapiga makelele. Akafika akasema, wewe unafanya nini hapa? Mbona unapiga kelele? Umekunywa muda huu mapema yote? Yule Ana akawa anasema, hapana kuhani, nimekuja kumimina moyo wangu kwa Mungu, naomba Mungu ili niweze kupata mtoto, sina. Kuhani akakasirika akamwambia, ondoka muda huu, sikuhitaji, kwa sababu umekuja hekaluni unasumbua, unapiga makelele kama mtu ambaye amelewa. Ana akaumia, akaondoka, akarudi nyumbani. Alipofika kule nyumbani kwake akakuta ile familia inaendelea vizuri. Watoto wazuri, halo. Watoto wazuri, halo. Na watoto mliopo nyumbani, halo. Kisa kinaendelea. Siku nyingine tena Ana akasema haiwezekani, mimi natamani nikipata mtoto mara hii nitampeleka kwa Mungu na nitamkabidhi nyumbani kwa Bwana. Ana siku hiyo akatoka nyumbani taratibu, akaondoka, akawa anaenda tena hekaluni. Alipofika hekaluni kama kawaida yake akapiga magoti tena akamwomba Mungu. Na safari hii kuhani anaporudi akawa akiomba vizuri, akamwona akamwambia, mama, unafanya nini hapa? Akamwambia, unafanya nini hapa?
Kuhani, namuomba Mungu anisaidie nipate na Mungu anifungue tumbo langu nipate mtoto. Nina haja na mtoto.
Basi yule kuhani alipomuona akamwonea huruma, akasema sikujua kumbe ndilo hitaji lako. Akamwambia, nenda nyumbani, kwa kadri ulivyoomba na Mungu akujalie hivyo hivyo. Ana akafurahi, akasema kuhani leo amenifurahia vizuri.
Amen.
Ana akawa anaondoka nyumbani anashangilia, asante Mungu, mimi nyumba yangu ilikuwa ni huzuni, Mungu naomba unijalie safari hii. Unajua nini kilimtokea Ana watoto wazuri? Alipokuwa amerudi nyumbani baada ya siku kadhaa, akawa anaona sasa tumbo linamsumbua, na wakati mwingine analalamika nini kinauma. Kumbe kule akawa amepata nini? Ana utungo wa mtoto, ana mimba, na kule tumboni kumbe kulikuwa kuna mtoto. Basi akiwa nyumbani Ana akimuona Penina, anajaribu kumwangalia Penina, anamwambia Penina, na mimi na nini natarajia kupata mtoto. Akawa anacheka. Basi wakati mwingine akawa akikaa, Elkana akaenda nyumbani siku moja akamwona Ana anapata tabu. Ana, mbona una furaha sana? Akasema na mimi nakaribia kupata nini? Mtoto. Basi wakati huo huo Ana akajisikia vibaya, akawa ameondoka, akaenda hospitali. Alipokuwa ameenda hospitali, kumbe alipokuwa ameondoka akawa ameenda kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kujifungua. Baadaye Hana watoto wazuri mliopo nyumbani, niwaambie habari njema. Ana akapata mtoto, akapata mtoto mzuri, mtoto ambaye alikuwa anang'aa, anampenda Mungu, anampenda na mama yake. Anakaa kila akimwona mtoto, jamani, mnamuona Ana amepata mtoto. Hebu semeni amina kwa Ana. Amina. Watoto nyumbani semeni amina. Amina. Basi Ana kila saa akimwona mtoto wake, Samueli, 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 mpaka mule ndani nyumbani wakawa wanamshangaa, hey, Ana naye amepata mtoto. Sasa na wale watoto wa Penina wakati mwingine wanaenda kama unavyomuona binti hapa, anaenda anamshika kidogo, hey, mama naye, mama Ana naye kapata mtoto. Basi Ana akiangalia watoto anamshika tena mtoto, anamwita Samueli, Samueli, katoto ka Samueli. Akawa anasema, Samueli, mimi nitakupeleka nyumbani kwa Bwana ukakae huko daima.
Ana akamlea mwanaye vizuri, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu, akawa na mtoto wake yule mzuri, akawa anamwangalia, akamtunza. Kumbe yule mtoto akawa amekuwa vizuri, akawa amekuwa katika hekima nzuri, amelelewa na wazazi vizuri. Kale katoto kakawa kakubwa, akawa anamnyanyua Samueli, Samueli, Samueli.
Kabua.
Katoto kakaa kanacheka. Sasa yule mama siku hiyo Hana akamchukua akamwambia, leo nakupeleka hekaluni mwa Bwana. Akamsimamisha, akamtengeneza vizuri, akamvalisha vizuri, akamwamita Samueli.
Mwambie bye.
Akawaga nyumbani pale, mwambie bye.
Mwambie bye. Bye.
Akawaga, akamchukua mwanaye, akawa anaenda naye taratibu taratibu, akambeba na mgongoni, akawa anapeleka kutimiza nini? Agano lake. Akampeleka kule hekaluni. Alipofika akamtafuta kuhani. Alipomuona kuhani, kuhani akasema, he, kulikoni tena mama, umerudi tena hapa hekaluni? Akasema hapana. Akasema hapana.
Hapana, nimekuja kwa ajili ya kutimiza agano langu na Mungu. Nilisema nikipata mtoto nitamleta hekaluni. Sasa nimepata, ndo huyu hapa Samueli, ninamleta hekaluni.
Katoto kalivyo akakaa kidogo na mama yake pale, wakawa na furahi, anaanza kumshikashika kidogo, anamwambia bye mwanangu, nilimwahidi Mungu nikikupata wewe tu nitakupeleka hekaluni mwa Bwana.
Bye mwanangu, nitakuleta. Nilimwahidi Mungu nitakuleta hekaluni.
Kuhani akasema, kumbe mama, ndio maana ulikuwa unakuja kumimina moyo wako, unakuja kuomba hekaluni. Asubuhi ya leo na mchana wa leo, watoto wazuri mliopo nyumbani, wewe na wewe mzazi uliopo nyumbani, nataka nikupe habari njema. Yawezekana ukawa unahangaika kwa muda mrefu, Bwana hajakutendea, lakini na neno moja mchana wa leo na asubuhi ya leo, Bwana hakika ahadi zake ni za kweli na atatimiza kama alivyotimiza kwa Ana. Hebu semeni amina.
Amin.
Amina. Semeni tena amina. Amina.
Amina.
Mama ambao umekata tumaini, dada ambaye umefunga ndoa kwa muda mrefu, wakati mwingine unalalamika lini nitapata mtoto. Nataka nikwambie siku ya leo, Bwana anaenda kuitoa huzuni yako na nyumba yako pamoja na mmeo, mtaenda kushangilia kama Ana alivyotoa tabasamu, alivyokuwa na furaha maisha yake.
Amina.
Lakini ombi langu moja ni hili: utakapomwahidi Mungu, timiza ahadi, kwa sababu ukitimiza ahadi, Bwana atakutendea sawasawa na alivyomtendea Hana.
Amina. Amina.
Na Hana alisema nitakupeleka hekaluni mwa Bwana, na hakika alitimiza ahadi yake. Wewe ni ahadi gani unataka kumwahidi Bwana? Zungumza na Bwana leo, na nyumba yako huzuni itaondoka na hatimaye utakuwa na furaha na shangwe. Yawezekana umegombana kwa muda mrefu na mmeo, yawezekana umekaa kwa huzuni ukasema mme wangu ana matatizo, yawezekana ni mmeo akasema ya kwamba wewe mwanamke ndio una matatizo. Lakini lipo neno moja lenye matumaini, nataka nikwambia kwamba hakuna mwenye tatizo isipokuwa mnatakiwa mwambie Bwana, tunataka tukupe ahadi hii, na utakapotutendea tutawakabidhi watoto wako hekaluni wakutumikie wewe.
Amen.
Ombi langu na mchana huu, mwahidi Bwana neno moja na utimize neno hilo, na Bwana atatenda. Watoto wangu wazuri mliopo nyumbani na wazazi, msikate tamaa. Mungu awabariki katika jina la Yesu. Huzuni inaondoka na furaha inakuja kwa sababu ya watoto, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Watoto,
Nasema tuombe.
omba.
Watoto wote warudini.
Njoni watoto wazuri, tunapoomba.
Mlete, mlete.
Njoni tunapoomba.
Mlete.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu.
Furaha na ushiriki Yesu tu mama
Baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu.
amani tena Jinsi ya kuweka ahadi na wewe lakini na kuzitimiza. Watoto uliotupatia ni mbaraka na wanatupatia furaha, lakini tukumbuke kuwaleta nyumbani kwako, kwa sababu wewe ndio mwenye watoto hawa. Sisi uliotupa kama dhamana, tupatie hekima ya kuwalea watoto wetu walioko majumbani, wakajijue wao kwamba wao sio hapa duniani, wenyeji wao ni mbinguni.
Amina.
Baba yangu, tunaomba liishe gonjwa hili la korona, tukakutane kanisani na tujikabidhi kwako. Asante Mungu kwa kuwa tunaamini utafanya sawa na mapenzi yako. Amina.
Amina. Bye.
Bye bye.
Bwana wabariki na wakaribisha tena Sabato ijayo kwa ajili ya ibada ya watoto. Mama, usikate tamaa, shangwe inakuja na tumaini la pekee linakuja.
Amina.
Bye.
Bye.
Sabato njema.